Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Jeni Aloisi, nimetokea Dodoma.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa na tatizo la kuumwa mgongo na kiuno.
Ndiyo.
Lakini toka nimefika kwenye mkutano hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nimesikia mimi ni mzima.
Sasa ni mzima mama.
Ni mzima kabisa.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu. Amen.
Mpe Yesu makofi. Na ulitoka Dodoma kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha ukutane na Mungu kwa ajili ya tatizo lililonalo la mgongo.
La mgongo.
Mgongo umekusumbua kwa muda gani mami?
Miaka mingi.
Miaka mingi.
Natumia dawa.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Siwezi kuinama, kutembea sehemu ndefu siwezi, kunyanyua hata kidumu tu cha lita 5 siwezi.
Ilikuwa ni shida. Lakini sasa unaweza ukainama.
Naweza.
Hebu inama tuone. Huyo. Huyo. Yesu amekuponya.
Amina.
Nenda na uzima huu, Mungu akubariki sana mama. Mpe Yesu makofi kabisa.
Shukuru na Mungu amenikutanisha na dada mmoja anaitwa Pendo.
Ndio.
Nilimuona kwenye YouTube. Lakini nilipofikia kulala na yeye nikamkuta hapo. Akanishuhudia mambo makubwa aliyokuwa nayo, na mimi nilimuona akanipa hamasa kwamba mimi nateseka, kumbe huyu dada akafunguliwa. Na mimi nimekutana naye tunalala pamoja guest moja.
Akakushuhudia.
Na alikuwa mjamzito sasa na mtoto. Nikashukuru sana.
Ukaona kumbe mambo yanawezekana. Si ni Mungu tu akikubali mami.
Amina.
Nenda kwa amani. Mpe Yesu makofi tu.